Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na sisi wana Kinondoni pia tunafaidika sana kutokana na mashindano hayo ya CHAN na michezo kwa ujumla. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna mahoteli, tuna viwanja hivi kama ambavyo nimezungumza, tuna sehemu za kulala wageni mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mashindano hayo ya CHAN, sisi wilaya yetu hii ya Kinondoni tutapata wageni wengi watakaolala, tutapata wageni hao watakaokula, watakaokunywa na watatembea kwenye maeneo yetu haya. Kwa hiyo mashindano ya CHAN kwetu sisi wilaya ya Kinondoni ni fursa kubwa kiutalii, kiuchumi na ajira. Sasa kwa sababu hiyo, tukijua serikali pia ina mchango mkubwa kwenye kuhakikisha mashindano haya yanafanyika vizuri, na sisi tumeona tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mikono wana michezo hasa wa wilaya ya Kinondoni kwa kushiriki ipasavyo. Na ushiriki wetu utakuwa wa namna hii. Kwanza, siku ya Jumamosi tutakuwa na jogging kubwa, zaidi ya wana jogging 2,000 mpaka 3,000 hivi tutashiriki kwenye jogging hiyo ambayo tutatembea kuanzia Mwananyamala mpaka uwanja ule wa KMC pale complex pale maeneo ya Mwenge. Na pale pia pamoja na jogging hiyo tutakuwa na mchezo wa mpira wa veterinary. Kwa hiyo itakuwa na mpira pale wa veterinary ambao itakuwa pia ni hamasa kubwa sana kwa wana Kinondoni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye uwanja huu wa Taifa. Lakini pia sisi wilaya yetu ya Kinondoni, mimi mkurugenzi wa manispaa na viongozi wenzangu, tumeona pia katika kuleta hamasa hiyo kwa wana Kinondoni, tunatoa kadi za kuingilia kule kwenye uwanja 2,000 ambayo mtu atapewa hiyo kadi ambayo imelipiwa pamoja na ile ya kielektroniki ya maana ya N-card. Lakini pia tutatoa jezi bure kabisa 1,000 hasa kwa wale watu wa kwanza 1,000 watakaofika kwenye uwanja wetu wa KMC siku ya Jumamosi asubuhi. Lakini kama ambavyo tumemsikiliza mkuu wetu wa mkoa, tutakuwa na mabasi 100 kwenye wilaya yetu hiyo. Kwa hiyo wale ambao watafika pale mapema watapewa jezi 1,000 kwa kila mmoja, watu kila mmoja, yani maana ya watu 1,000, kila mmoja atapewa jezi moja. Lakini pia watu 2,000 wale wa mwanzo, kila mmoja atalipiwa kiingilio cha kuingia kule uwanja wa Taifa, na mabasi hayo yatakuwepo pale maeneo ya Mwenge, uwanja ule wa KMC. Kwa hiyo mtu akitoka pale anaingia kwenye basi, tunaenda zetu pale uwanja wa Taifa kushuhudia mpira huu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, wapenzi wa michezo na wale wengine wote, siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuelekea kwenye uwanja wetu wa Taifa kushuhudia vijana wetu mahiri. Na juzi tulikuwa hapo na rais wa TFF kaka yetu Wallace Karia ametuambia vijana wana ari kubwa, tunawapongeza, na hivyo ni jukumu letu sasa kwenda kuwaunga mkono hawa vijana wanapokuwa pale uwanjani dhidi ya Burkina Faso, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu hii kwa ajili ya mashindano haya. Na mimi niwahakikishie wana Kinondoni, wana michezo wote, kwanza katika hiyo route watakayokuwa wanaenda, na wote wapenda michezo watakaokuwa wanatoka Kinondoni kwenda uwanja wa Taifa na wakati wa kurudi, tunaimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu yote. Jeshi la polisi wamejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi. Tunajua hiyo mechi inachezeka nyakati za usiku, kwa hiyo wanapoenda na usiku watakapokuwa wanarudi, tutahakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu za aina yoyote ile, kuna mtu atakayeguswa. Kwa hiyo watu watarudi vizuri. Lakini pia tunajua mashindano hayo ya CHAN hayafanyiki siku ya Jumamosi tu ya tarehe 2, yataendelea karibia mwezi mzima. Kwa hiyo pia tumezungumza na wenzetu wa TFF pamoja na wenzetu wa jogging, tutaendelea kuleta hiyo hamasa. Hiyo siku ya kesho kutwa tutacheza mechi ya veteran, lakini pia tumepanga kuwa na mechi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani.